Mbalimbali za halmashauri kwamba zoezi hili tunaagiza lianze kufanyika huko kwenu, kwanza kwa kubaini majina na namba, majina na namba na yale maeneo yale mahususi ambayo tayari yanakuwa yamefanikiwa kupata utaratibu huu kukamilika, basi hivyo vibao na kadhalika vianze kuonekana. Na tumesema tusilitafutie complications za ajabu sana, ili zoezi lenyewe kwanza lianze kupata utekelezaji, alafu baadaye ndio litaenda kupata vitu vingine vingine huko. Kwa hiyo niwapongeze kamati ya mkoa. Nimegundua kwamba na wao katika kuanza wameanza na kwikwi ambazo hazitakiwi kuwepo kusema kweli. Sasa at least hizi kwikwi hapa zimetubainishia kwamba tuna sababu ya kuwa waangalifu sisi wenyewe katika mafanikio ya zoezi hili. Kwa hiyo ziko hizo kamati ambazo zimeundwa, lakini matarajio yangu ni kwamba ma-DC na wenye viti wa halmashauri, DC una kamati ya ulinzi na usalama na mwenyekiti wa halmashauri una ile mfumo mzima wa kutengeneza majina na kuhakikisha kwamba zoezi linapata utekelezaji.
Zoezi hili litakuwa ni msaada mkubwa kwa wananchi wa kawaida na kwa wananchi ambao walikuwa hawaoni umuhimu wa zoezi la makazi au la postcode, kwa sababu zoezi hili litamwezesha mwananchi kwanza kujitambua yeye anakaa wapi, yeye binafsi, lakini shughuli anazozifanya zitajulikana ziko wapi, lakini akiwa ana ndugu, jamaa, marafiki watakuwa wanajulikana wako wapi, na unaweza ukamwaloketi mfano mjomba wako ameondoka, ametoka hapa mtaa wa Jamhuri huu kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, ameenda mikata ya Mabawa, utaweza kusema yuko kwenye kata Mabawa, yuko kwenye mtaa wa Mikanjuni, yuko kwenye nyumba namba fulani. Kwa hiyo bodaboda, mtu wa bajaji, mtu yeyote anaweza kwanza anaingia kwenye mtaa, kwenye kata ya Mabawa, pili anaenda kwenye mtaa wa Mikanjuni, tatu anaenda kwenye nyumba husika. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi hata kwa huduma, usafirishaji wa parcels, lakini kumtafuta mtu, na namba hizi zitakuwa zinaingizwa mpaka kwenye GPS. Ni kwamba kwenye mitandao utakuwa unaweza kuijua namba fulani iko kwenye GPS gani.